Na uhamiaji, akafuatwa uhamiaji kama kawaida yao, leta cheti cha babu, cha bibi, cha baba, cha kwako, cha wanao, cha kuzaliwa. Mnakumbuka? Halafu wakampelekea Askofu Kakobe TRA. TRA ndio chombo cha kufilisi watu siku hizi. Wakampelekea TRA, wakaenda wakachunguza chunguza, wakakuta na hela benki vibilioni kadhaa vya kanisa. Wakamwambia Kakobe, ukiendelea kuzungumza hii habari ya kwamba Magufuli anavunja katiba, hivi vihela hivi tutavichukua. Mnanipata? Wakamnyang'anya makompyuta kanisani, wakaenda nyumbani kwake wakamsachi mpaka vyumba vya wasichana, yani balaa. Na wakamnyang'anya passport. Askofu Kakobe hawezi kusafiri mpaka leo, akanyang'anywa passport. Baada ya siku 2 Askofu Kakobe akagundua Magufuli ni mnyenyekevu wa Mungu. Mnanipata? Baada ya kuambiwa kwamba ukiendelea na maneno yako tunachukua hela, akagundua kaokoka. Magufuli mnyenyekevu kwa Mungu. Sasa akiweka bango hilo, mjue maneno haya. Mnanipata? Na sio Kakobe peke yake. Hii Arusha, Gwajima. Gwajima mgombea. Gwajima. Gwajima, mnamkumbuka Gwajima? Kamsema sema vibaya Kardinali Pengo, au sio? Magufuli akampelekea maaskari, wakamkamata, sijui akalishwa nini, tukasikia amelazwa hospitali, kashtakiwa kwa mambo ya ajabu ajabu. Asante. Mnanipata? Sasa baada ya siku mbili tatu, hatujui ile kesi iliishaje, lakini ghafla tukagundua kumbe na Gwajima ni mwana CCM. Leo anagombea ubunge. Mnanipata? Kiongozi wa dini huyo aliyeingizwa magereza na nani? Na Magufuli. Sio Wakristo peke yao, Waislamu. Kuna mashehe zaidi ya 70 wako Kisongo Arusha, wanashtakiwa kwa kesi za ugaidi. Uongo mtupu. Polisi hawapelelezi chochote, kesi hazifanyiki. Mashehe wa watu wamekaa karibu miaka 6 sasa. Dar es Salaam wako zaidi ya 100, wengine wamewatoa Zanzibar. Mashehe wamejaa magerezani, wengine wako Mtwara, wengine wako Kigoma, nimeambiwa juzi. Hakuna rais wa nchi hii ambaye ametesa viongozi wa dini kuliko huyu anayejiita anayesema Mungu kwanza. Sasa wananchi wa Karatu, kwa sababu hayo ndiyo maneno yake na haya niliyoyasema ndiyo matendo yake. Mimi nawaombeni wananchi wa Karatu, wajukuu wa Herman Sarwat, mwezi ujao mwambieni Magufuli, sisi Karatu hatupendi wanafiki, hatupendi watu watajataja jina la Mungu bure huku ni waovu. Wanatajataja jina la Mungu bure huku wanatesa viongozi wa kiroho. Juzi hapa wiki iliyopita hii, tukiwa mkoa wa Mara kwenye msafara huu tunatembea na Askofu Mwamakula, mtakuwa mmemwona kwenye mikutano yetu. Askofu Emmaus Mwamakula amekuwa kwenye msafara huu muda wote, anaombea mikutano yetu, anatushauri masuala ya kiroho. Sio Chadema, sio mwanachama wa Chadema. Angekuwa mwanachama wa Chadema ningekuwa wa kwanza kusema ni mwanachama wetu, kwa sababu sio kosa. Lakini sio mwanachama wetu, kwa sababu yuko kwenye msafara wetu, anatuombea kwenye mikutano yetu. Huko Dar es Salaam mapolisi wamemfuata mke wake nyumbani, wakamchukua wakampeleka makao makuu ya polisi kwenda kumhoji kwa Nini mume wake anaombea mikutano ya Chadema? Mnanipata? Kwa huyu anayesema Mungu kwanza, hayo ndiyo matendo yake. Nasema wiki iliyopita, wala sio mwaka juzi. Mnanipata? Sasa huyu mnafiki huyu anayetesa viongozi wa dini hivi, dawa yake ni kumshughulikia mwezi ujao. Na dawa yake ni kuwashughulikia wagombea wake wengine wote. Mimi wala sitasema lolote juu ya Wakii. Nitasema nini? Mie nije Karatu, mnataka nije Karatu nije nizungumze habari ya Wakii? Kwani hakuna mambo bora zaidi ya kuzungumza? Sasa naomba nimalizie. Haukuwa mkutano wa hadhara, sawa? Naomba nimalizie. Naomba nimalizie.